Weekend hii vimetokea vitu vingi sana vya kiburudani ambavyo ni muhimu sisi kama wadau wa kiburudani tuweze kuzungumza mambo yetu ya kiburudani. Kwanza tutaanza na story ya wimbo wa Rayvanny wa Oh Mama TETEMA ambao kamshirikisha Nora Fatehi, ndio mtu maarufu zaidi, ndio na yule dada ambaye kaingiza sauti yule. Bwana Rayvanny ametuletea ladha ya India. Hii nahisi itakuwa ni vision kama ya tatu. Ya kwanza hii ya Kitanzania ambayo ni original yake ambayo iko na Diamond. Ya pili ni ile akiwa na kina Patoranking nafikiri. Ya tatu ni ya Maluma Colombian Vision. Ya nne Indian Vision ambayo iko na Nora Fatehi pamoja na Shreya Ghoshal. Wakati nafanya naye interview, Rayvanny alizungumza kwamba anakuja, mimi akawa kama surprise, nakuja na remix ya Mama TETEMA. Akanambia nafanya na wasanii wa India. Mimi mwenyewe ndo nikashangaa. Unakuja tena na remix ya Mama TETEMA? Kwa nini? TETEMA inaelezwa ilikuwa ya Mwana FA, mheshimiwa. Sasa Light angekuwa anajua TETEMA itakuja kuwa project kubwa hivi. Mimi na uhakika, ndio maana nakwambia hit huwaga ni bahati. Kama msanii anajua hii ngoma yangu itakuwa ni hit, Mwana FA asingeiacha hii ngoma. Niamini mimi. Kwa hit huwaga ni bahati. Na hii bahati Rayvanny ameibahatisha. Unapobahatisha kupata hit, tengeneza series ya kuikuza promo, uwe wimbo mkubwa duniani. Namna Rayvanny anavyofanya, maana yake itafika muda ndio utakuwa wimbo mkubwa zaidi barani Afrika. Tunaangalia kwenye in terms of numbers, of course. Ukitaja numbers utawataja kina Rema na Calm Down, utamtaja na Tyla na Water, utawataja kina Wizkid na hizo Essence, utamtaja Burna Boy na City si nini nini, lakini kuna engo ambayo hawajafika. Rayvanny anaifanyia remix. Of course, remix sio jambo baya, ni miongoni mwa vitu. Mimi nataka nikutajie vitu ambavyo ni faida ya kufanya remix. Moja ni kuongeza muda wa maisha wa wimbo. Ili uweze kuongeza muda wa maisha wa wimbo, lazima pia ujitahidi kwenye kufanyia remix. Ushanielewa? Lakini pia kufikiria hadhi mpya, kufikia hadhira mpya, kupata mashabiki wapya. Wimbo unasaidia, kwa mfano remix nyingi zinasaidia kwa msanii kupata mashabiki wapya. Kwa mfano, Rayvanny amefanya hii remix na kina Patoranking Nigeria na Western Africa. Tayari upande wa Western Africa amekamata mashabiki. Rayvanny akafanya remix na Maluma kutoka Colombia. Tayari huko Amerika na Colombia Rayvanny ana watu, ana mashabiki. Lingine, Rayvanny kafanya remix na Nora Fatehi kutoka India. Ukienda ukanda wa India, mind you, India katika mataifa yenye watu wengi nafikiri ni India na China kwenye upande wa kimapato. Wimbo huu kwa mfano, ukija kwenye upande wa collab yake na Maluma, we all know that Rayvanny na lebo yake ya zamani ya WCB walilipwa na Maluma madola ya mapesa kwa ajili ya hii collab. Na kama mnakumbuka huu wimbo wa Mama TETEMA ule ambao ni remix na Maluma ulifutwa na S2Kizzy akaufuta. Kama nawakumbusha kidogo kwamba ametengeneza pesa nyingi sana. Achana na hizi digitals. Wimbo ulifutwa. Baada ya S2Kizzy kufuta, akatokea malalamiko S2Kizzy hakulipwa baada ya Maluma kulipia hii collab. Na wakati S2Kizzy ndio mwanzilishi. S2Kizzy anavyofanya, anaandaa beats, anaingiza na sauti zake kabisa. Ndio maana nyimbo zote kwa mfano za Diamond, iko Masava, Nesa Nesa, TETEMA, baadhi ya nyimbo nyingi unasikia sauti ya S2Kizzy. Ndio anavyofanya. So baada ya kulipwa, S2Kizzy akawa hajalipwa, akaufuta ule wimbo. Baada ya kufuta, mwenye wimbo akaulizia, S2Kizzy ikabidi alipwe, wimbo ukarudi. Story iliyopo. So maana yake ni kwamba Maluma alilipia pesa nyingi kwa ajili ya kupata hii kolabo. Achana na mapato, kwa sababu tunajua kwa mfano sehemu kama Spotify inalipa vipi, hasa kwa watazamaji ambao wanaotoka nje ya Tanzania.
Kama unalipwa nyimbo kutoka ndani ya Tanzania, malipo yake ni madogo sana. Ni vitu ambavyo vinahitaji kipindi kingine. Wimbo wa Mama Tetema, mimi na uhakika kabisa umeangaliwa zaidi na mataifa na watu kutoka nje ya Tanzania. Ukienda kwa upande wa India, namna ya kutengeneza pesa kwenye digitals, maana yake ni kwamba hata watu wa India, kwa sababu ni nje ya Tanzania, wanaingiza hela nyingi. Hiyo ni moja. Mbili, Rayvanny ngoma hii imewekwa kwenye akaunti ya T-Series. T-Series hii ni record label ambayo inajihusisha na mambo ya movie na mambo ya kimuziki. Ni kongwe sana na ndio record label pekee yenye subscriber wengi duniani. I think akaunti ya kwanza ni ya The Beast, yule comedian na content creator, yule YouTuber kutoka Marekani, yeye ndio akaunti yake inaongoza. Anafuatiwa na hii akaunti kutoka India inaitwa T-Series, subscriber milioni 300. Kuchukua copyright ya wimbo mpaka mnaweka kwenye YouTube yenu, maana yake hata dashboard inavyosoma numbers, pesa zinavyotengenezwa zinaenda kwenye akaunti yenu. Maana yake inawezekana Rayvanny amelipwa hela nyingi, na ndio maana unaziona hizo Royce na nini, mara G-Wagon na nini, maisha yamebadilika ya Rayvanny. Kufanya remix ni kuendelea kutengenezea mazingira wimbo wako kutengenezea pesa zaidi. Kwa mfano kwenye upande wa remix, kuna nyimbo ambazo zimefanyiwa remix zimevunja rekodi mpaka zimevunja rekodi ya Guinness. Wimbo kama Dominator, I think unaitwa Dominator. Yes, Dominator. Ni wimbo ambao umefanyiwa remix nyingi mpaka ukavunja rekodi za Guinness. Na kwa nini msanii anaamua kufanya remix nyingi? Kwa sababu anaona hii project yangu inanilipa, kama watu wameikubali, nitakuja kutoa hiti gani au project gani ikubalike hivi? Kwa nini nisitengenezee series iendelee kunitengenezea pesa? So kwanza Rayvanny lazima tumpongeze kwa watu ambao wanafanya nao remix. Unajua, mimi niliwaambia kitu moja, lazima ifike level tuweze kufanya remix na watu ambao wana fan base kubwa. Rayvanny anazidi kujitengenezea fan base kubwa sana kimataifa. So maana yake ni kwamba Rayvanny anaendelea kujikuza, anaendelea kuwa na umaarufu mkubwa na anaendelea kujitengenezea fan base kubwa zaidi duniani kwa sababu kupitia wimbo wa Mama Tetema peke yake. So maana yake ni kwamba hawa T-Series ambao ni kampuni na ni record label kubwa nchini India, ndio record label ambayo ni kubwa India, ambayo imesaidia wasanii wengi, inaenda kuposti wimbo wa Rayvanny ambao umeimbwa Kiswahili kwenye channel yenye subscriber milioni 300. Maana yake ni kwamba karibia watu wote wale, bali ndio wale watu wote waamue kukutazama. Na nimeona baadhi ya watu wanajaribu kukejeli wimbo wa Mama Tetema umefikisha ndani ya saa 24 umefikisha milioni 7.5. Unafuatiwa na wimbo wa APT wa anaitwa Rose pamoja na Bruno Mars. Yule dada I think anatoka Japan, sio Korea yule. Ule umefikisha ndani ya masaa 24 viewers milioni 3.3. Angalia tofauti pale. Ile account ikienda kuichunguza, ile ya T-Series ukiichunguza, wameposti nyimbo nyingi sana za wasanii, wameposti video nyingi sana. Kama ingekuwa shida ni akaunti kubwa wakaweka rekodi ile, basi hata video ambazo zimepostiwa baada na kabla ya wimbo wa Oh Mama Tetema wangefikisha viewers wale. Maana yake kufanya kazi na wasanii kama hawa inasaidia kukuza brand na fanbase ya msanii na kumtengenezea ukubwa kwenye digital. Maana yake ni kwamba watu wanaenda kusearch Oh Mama Tetema yenye ladha ya Kihindi Spotify. Wakisearch Spotify kupitia jina la Nora Fatehi, tayari msanii wetu anaendelea kutengenezwa maarufu na kupata numbers nyingi. Na ndio maana nimewapa mfano wimbo kama Dominator, I think mkienda kusearch mitandaoni mtauona wimbo umevunja au umeweka rekodi za Guinness. Umeweka, I think kuna remix 41. Msanii kufanya remix haimaanishi kaishiwa. Wewe unaambie mimi utakuja kupata wapi project kama Mama Tetema? Lini? Una garantia miaka mingapi utaipata tena? Kwa nini usiandalie project iendelee kuwa kubwa, iweke rekodi? Inawezekana ikaja kuvunja rekodi barani Afrika, labda ni wimbo ambao una remix nyingi, kaweka rekodi kutoka Afrika. So hakuna mtu wa kumzuia Rayvanny kufanya remix. Hata kama msanii wewe una ngoma zako, tena njia ya kufanya remix ni kuifanyia promo na kuifanya wimbo wako uishi miaka mingi. Yaani mpaka sasa hivi huu ndio wimbo mkubwa zaidi Afrika Mashariki. Huu ndio wimbo mkubwa zaidi Afrika Mashariki, Oh Mama Tetema.
Na kama Rayvanny ana uwezo wa kufanya remix nyingine hata kwenye upande wa hip hop, nenda kafanye baba. Cha msingi watu wanaopenda wimbo unatengeneza numbers. Haujawahi kuisha ladha. Mama Tetema kila ukisikiliza ni kama mpya. Mind you, mpaka wimbo unaamua kuchukuliwa na kampuni ya T-Series ambayo ni record label kubwa zaidi India. Wanakuambia njoo tupose kwako. Maana yake ni kwamba karibia watu wote India watauangalia huu wimbo. Thamani ya Rayvanny imepanda maradufu, na yeye anakwambia ndoto zake zilikuwa ni kutrend dunia nzima na ametimiza. Nora Fatehi ni global artist, msanii wa kimataifa. Ni msanii wa kimataifa brother. Sio msanii labda useme ni msanii fulani wa kuokota. International artist ambaye akienda hata Marekani watu wanamjua Marekani. Rayvanny sasa hivi hatuwezi kuzungumzia swala la international. Hatuwezi kuja kukaa hapa tunamdiscuss Rayvanny international tena. Rayvanny ni msanii wa kimataifa. Kitambo mimi nishasema. Nimeshasema wasanii wa kimataifa ni hao. Diamond, Rayvanny ndio wasanii ambao at least wanaonyesha movement. Yaani leo hii watu ambao wanadiskasiwa duniani, Diamond yuko Marekani, Rayvanny India. So mtu kujiuliza kwa nini posiwe kule, kuchukua hack right za nyimbo sio kosa. Leo hii tunazungumza mtu kama Justin Bieber ameuza copyright za nyimbo zake ngapi? So Rayvanny kwenda kupandishwa pale, wewe una account ina subscriber milioni 5 au milioni 6. Unaambiwa na account ina subscriber milioni 300, njoo tupandishe hapa. Unaweza ukakataa wewe? Umeongea nao biashara. Kwa sababu mimi nilizungumza na Rayvanny nikasema tumezungumza biashara kubwa sana na wamelipa hela kubwa sana. Wamemlipa hela ya Rayvanny kubwa sana mpaka wimbo wa Rayvanny kukaa kwenye account yao. Kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi Rayvanny kashuka, niambie tu msanii ambaye unaamini hajashuka anafanya nini? Wewe unamwambiaje Rayvanny kakosa ubunifu, eti oh kila saa remix ya kwake ni ya kwake. Alafu swala la nyimbo, kama wimbo hujakupendeza achana nao, fuatilia ule ambao umekupenda. Leo hii anaweza kaamua naitengenezea remix ya mapiano. Yaani hii Mama Tetema naitengenezea remix upande wa mapiano, utamzuia? Anaweza kaamua hii Mama Tetema naitengenezea remix ya singeli, utamzuia? Ya kwako. Ya kwako. Huwezi kumzuia chochote. Hata akifanya remix 50, as long as ni soko la kimataifa linamkuza. Wimbo wa Tetema bado unakubalika duniani. Na mimi kilichofurahisha zaidi, kilichonifurahisha ni kuweka rekodi ya wimbo uliofikisha viewers milioni 7.5 ndani ya saa 24. Rayvanny na Nora Fatehi wamevunja rekodi ya Bruno Mars pamoja na APT na Rose kwenye wimbo wa APT. Nenda kautafute huo wimbo wa APT na Bruno Mars ulifikisha viewers milioni 3.3 ndani ya masaa 24. Toka YouTube ilipoundwa ndio wimbo pekee uliofikisha viewers wengi ndani ya muda mchache.